Online TV.
Naitwa Mwanamisi Abdalla Likwekwe, mwananchi wa mtaa huu wa Maputo.
Unamzungumziaje Gwajima?
Gwajima ndiyo mbunge ambaye atatufaa sana katika jimbo hili la Kawe mwaka huu.
Una imani naye kiasi gani Gwajima? Tukumbuke Halima Mdee aliongoza jimbo hili. Unafikiri Halima Mdee alichokifanya hastahili kuendelea tena kuongoza jimbo la Kawe?
Halima Mdee astahili kabisa, kwa sababu toka aingie madarakani hajawahi kuwasiliana na wananchi wake kwa kuweka mikutano, kuwaeleza chochote kile, hajatenda lolote ambalo wananchi wameliona. Yeye kazi yake bungeni atetei wananchi, kutukana viongozi na kutolewa nje basi. Kwa hiyo hawezi kufaa kuwa mbunge wa jimbo hili. Tumchague Gwajima ndiyo atakayetufaa.
Kitu gani kimekupa imani wewe kwamba Gwajima atafaa kuongoza jimbo la Kawe?
Gwajima anafaa kuongoza jimbo la Kawe kwa sababu sera zake anazozitamka tunakubaliana nazo kabisa, kama yeye kweli ni kiongozi na matendo yake anayoyafanya.
Kwa Halima Mdee ushawahi kumuona? Na ashawahi kuja kutembelea wananchi wana?
Halima Mdee mimi ninamuona sana anapita tu na gari lake kwa kwenda nyumbani kwake, lakini hajawahi kutembelea wananchi wake hata siku moja.
Vitu ambavyo ameahidi Halima Mdee alishawahi kutimiza hata kimoja?
Hajatimiza kitu chochote kile. Na waasa wananchi wote wa jimbo hili la Kawe tumchague Josephat Gwajima kwa maendeleo ya jimbo la Kawe, na kata yetu ya Mbweni tumchague Singe Mtambalike.
Unamzungumziaje mgombea wa urais?
Mgombea wa urais hana mpinzani kwa mambo aliyoyafanya katika nchi hii.
Kitu gani ambacho unapenda Magufuli aongeze endapo atashinda?
Aongeze huduma za wananchi.
Kitu gani?
Kama huku kwetu sisi aongeze huduma za wananchi kama kututengezea mifereji, barabara hizi za kwetu bado hazijakamilika zote, na bandari yetu hapo.
Unawaambia nini wananchi wa jimbo la Kawe?
Nawaeleza wananchi wa jimbo la Kawe wasibabaishwe na maneno ya aina yoyote. Magufuli ndiyo kiongozi anayefaa katika nchi hii ya Tanzania.
Shukrani sana mama, asante sana.
Naitwa Kurusumu Shimende,
Kulsum Shimende ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mbweni
Mbweni ipo katika jimbo gani?
la Kawe.
Mmeletewa mbunge wa kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye ni Josephat Gwajima. Unamzungumziaje?
Josephat Gwajima mchungaji tunamzungumzia vizuri sana, haswa sisi wa mama tunajua atatuletea maendeleo katika jimbo letu la Kawe. Tumekuwa watoto yatima kwa muda mrefu sasa, miaka 10. Tumefarijika na tumefurahi, na tunaamini kabisa tukimpa kura zetu atatuletea maendeleo katika jimbo letu. Nazungumzia hususani kama Mbweni. Mbweni tuna shida nyingi sana, mafuriko. Mtaa huu una mafuriko sana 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 sana. Siku za mvua zikinyesha magari hayatembei, sisi wenyewe hatupiti, njia hazipitiki. Kwa hiyo naamini kwa ajili yeye ni kiongozi aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu, anaongoza watu, jamii. Naamini kabisa jimbo la Kawe tutakuwa ni neema Mungu ametuletea.
Nahitaji pia kufahamu kuna diwani ambaye anaongoza katika kata hii, naye pia unazungumziaje pia tukimfahamu kwa jina?
Diwani aliyomaliza muda wake, mgombea.
Mgombea tunamzungumzia.
Yaani diwani tulomchagua ni chaguo la watu. Ni mtoto mwadilifu, kijana mpenda watu. Yaani alionyesha uongozi wake kabla hajawa kiongozi. Anajishughulika sana na jamii. Tunamuona anachanganyikana na watu katika jamii. Kwa hiyo kwanza anapendwa na watu, yani kura zake asubuhi mapema. Anapendwa na vijana wenzie, anapendwa hata sisi wakina mama tunampenda. Ni mtoto mwadilifu sana sana sana.
Kuna Solo, mimi ni mkazi wa Mbweni na niko hapa kama mfanyabiashara ndogo ndogo katika bandari. Bandari hii bwana ina siku nyingi sana kiasi ambacho mpaka sasa hivi yani sisi wananchi hapa Mbweni bado tuna matatizo, kwa sababu ishafanywa kitu kama hivi hapa, ishafanyika vitu kama hivi hapa, na maana hapa inachotakiwa tufanye kazi, lakini toa kipindi hicho mpaka sasa hivi hapa kazi haijafanyika.
Isipokuwa tu naomba kitu kimoja, huyu mtu ambaye anakuja kutuwakilisha sasa hivi sisi wana CCM, Bwana Gwajima, naona tayari ameshaanza kulitilia ili mkazo. Kwa mimi namuomba atilie mkazo zaidi, kutokana sisi watu wa Mbweni hapa hatuna biashara nyingine. Biashara yetu tunategemea nini? Pwani. Huko juu kote hakuna mpango wote, na maana tumekaa hapa pwani. Hali kama imeona sasa hivi imekuwa dhaifu kutokana na sisi, hali imekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo namuomba mheshimiwa mbunge mtarajiwa atupiganie na sisi hapa ili bandari ipate kufunguliwa. Ushafahamu? Ikishafunguliwa hii bandari, na maana hii Mbweni yote, na maana kwa sababu Mbweni wananchi wengi ni wanachama wa CCM. Unaona? Kwa hiyo wenye kuathirika kwa sasa hivi ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo tunaomba mbunge wetu atufanye kila jitihada hapa kutufungulia. Ikiwezekana hata kesho ikiwezekana. Unaona? Na namshauri rais, ina maana kwamba atuangalie na sisi vijana wake wa Mbweni, wananchi wa Mbweni kutokana na hii bandari. Unaona? Kwa sababu sisi wote ni wana CCM na kula zote sisi tunampa nani? Rais wetu Magufuli ambaye tunampenda sana, na bwana Gwajima ambaye tunampenda sana, na bwana nani huyu Rich naye tunampenda sana. Na siku zote unapokuja hapa kutushughulikia, na maana tuko naye pamoja bega kwa bega. Isipokuwa maombi yetu sisi, ina maana sisi tunachoomba hapa tufunguliwe bandari. Ina maana pasipo na kuhusu mambo ya biashara kwanza. Kuhusu mambo ya biashara, na maana biashara imeshakuwa ngumu kutokana na mambo yenyewe, na maana vitu vyote tunategemea kutoka huko. Kwa hiyo changamoto kutana nazo, na maana mpango wa hela sisi tunakuwa hatuna tena. Unaona, na mwingine ambao kwamba na maana inafanyika biashara hapa kwa sababu ina maana kwamba sababu biashara baadaye ishafunga na sisi tunategemea hapa hapa, inabidi sasa watu wanatumia ule ujanja ujanja. Changamoto tunakutana nazo, na maana tukishakutana na maskari huko, ina maana kwamba wanachukua mzigo, wanachukua na hela yote. Unaona? Kwa hiyo tunazidi kuathirika sisi. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba changamoto hiyo ina maana kwamba inatuathiri wanaambweni wote. Kwa sababu uchumi uko huko, kama huko uchumi unakosekana, ina maana hata huko juu hakuna kitu. Serikali yetu tunaipenda, CCM tunaipenda, isipokuwa nao nataka watuhudumie.
Niko take one. Let's go.
Dada, hili ndio container unaliona hili. Hili urefu wote unaona hili container hili imeletwa hili specialist ya kutia mizigo ambayo kwamba mizigo ile ambayo kutoka Zanzibar ambayo sisi tunafanya biashara ikikushinda na maana kulipia, ina maana ndio inachukua nani inawekwa huko.
Niangalie. Njoo. Sogea kwa.
Umeshanifahamu eh? Ile mizigo inakuwa inawekwa huko. Unaona? Ikishawekwa huko ina maana kwamba kishapatikana mbadala wa kulipia tena mizigo yako, ina maana kwamba unakuja nini? Unatolewa. Ina maana hapa bandari yote ina maana ishakuwa iko fresh, isipokuwa tunangoja tu vitendea kazi. Umeshanifahamu? Na container ndo kama hili hapa, ofisi iko hapo, umeshanifahamu, geti letu liko hapo, na sisi ndio wananchi wenyewe wafanya biashara. Hapa kuna kikundi cha watu wengi, kuna karibuni wabeba mizigo karibuni 400 na kitu. Unaona? Kuna watu wa magari ya ng'ombe wanafika hata 80 mpaka 100 na kitu. Kuna sisi wafanya biashara ndogo ndogo, kuna na wafanya biashara wengine ambao kwamba wanachukua mizigo kutoka kule kuja hapa. Na vile vile huko mitaani huko, ina maana kuna ofisi kama mkipita mkazikuta za wabebaji mizigo na ofisi za wafanya biashara. Yaani mchanganyiko watu wote hapa, ina maana ni watu wa Mbweni na watu 400, hebu fikiria vijana peke yake 400 na kitu wabeba mizigo peke yake. Na watu wote unaoona ni wapigania wanachama, wengi wao ni wanachama wa CCM. Ushanifahamu? Kwa hiyo yale matunda ambayo tuko nayo hapa tunaangalia, tunatakiwa tufanye nini? Tuyale. Tunayala vipi sasa? Pafunguliwe. Container ndio ile hapa ile na ofisi ndio ile pale.
Ina miezi mingapi container tangu lije hapa?
Hii container ina miezi karibuni miezi 4 kitu kama hivi. Ishafika hapa, imetengenezwa na imeshaweka, inafika kama miezi 4 mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo inawezekana sasa hivi ikawa chimbuko la wezi kukaa humu ndani.
Na ndio maana yake chimbuko la wezi linakuja kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hata hiyo kazi yenyewe hapa ajira hamna. Na wako ujue ishaanza boys, sababu ajira yenyewe hamna. Unaona? Kwa hiyo hata hivyo unavyokaa hapa, unavyozidi kukaa hapa, hata wacha hii, hata hiyo ofisi yenyewe ukishakaa sana hapo utakuta na vitu lazima watu waje kufanya nini? Kuvingoa. Unaona umekuja sasa hivi, ina maana kwamba tuko tu sisi wenyewe tumekaa tu hapa. Ina maana sasa tunakaa kama kulinda tu vifaa, lakini biashara
Kwa hiyo hii imekuwa sehemu kama ya kujifichia mvua sasa.
sasa hivi imekuwa kama sehemu ya kujifichia mvua kwa namna moja au nyingine. Sasa nimekuja nimefungua tu hapo, ina maana hata ingekuja mtu mwingine angefungua tu hapo, anaingia, anakaa asubuhi na anatoka zake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.